Hii tutapokea ugeni wa timu kutoka mataifa takriban matatu hivi ambako itachanganyika pamoja na taifa la Tanzania kwa maana ya kwamba kuwa sasa mataifa manne, ambako ni kawaida ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF tumekuwa na utaratibu katika timu zetu za taifa kuwa tunacheza katika mechi mbalimbali za kukutanisha mataifa tofauti. Lakini sasa jambo kubwa lipo kwa upande wa wanawake ambako wiki hii timu za South Sudan, Seychelles pamoja na Mali zitakuja nchini kwa ajili ya kucheza michezo ya kirafiki pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, ambako tayari timu hizo zimekwisha anza kuwasili, ambako timu ya Mali wenyewe kundi la kwanza tayari limekwisha ingia, lakini pia vile vile kundi la pili nataraji kuingia baadaye leo. Timu nyingine ambazo zimebaki kwa maana ya Seychelles pamoja na South Sudan wenyewe pia watawasili hii leo. Timu ya taifa ya Tanzania kwa wanawake Twiga Stars wenyewe tayari wamekwisha ingia kambini kwa ajili ya michezo hiyo. Na michezo itafanyika tarehe 29 ya mwezi huu wa Mei pamoja na tarehe 31 ya mwezi huu wa Mei, kwa maana kwamba takriban siku tatu hivi ambazo zitakuwa kwa ajili ya michezo hiyo ya kirafiki ya kimataifa kwa timu hizo ambazo nimezitaja. Michezo itafanyika Azam Complex Chamazi, na kwa siku zitakuwa zinachezwa mechi mbili. Saa 10 itakuwa ni mchezo wa kwanza na saa 1 za usiku itakuwa ni mchezo wa pili wa kukamilisha katika siku hiyo. Na kama nilivyosema kwamba timu zikiwa tayari zimekwisha anza kuwasili na michezo hiyo haitakuwa na kiingilio, kwa maana kwamba kila Mtanzania atapata nafasi ya kuweza kuingia na kushuhudia michezo hiyo ambayo itachezwa katika siku hizo.